Karibu nyumbani mwa Bwana. Neema yako iendelee kufunuliwa juu yangu, neema ya neno, neema ya mafunuo, neema ya unabii, katika jina takatifu na tukufu la Yesu Mwokozi Mungu aliye hai. Amen.
Ukuelewa, ulikuwa ufahamu kwamba unafinyangwaje, ikoje, ukujua kabisa ulikulaje, uliishije tumboni, ukujua. Na ulipozaliwa ukuelewa, lakini katika kuzaliwa kwako ndipo Mungu alianza kutia ndani yako kitu kinachoitwa utashi, akatia ndani yako kitu kinachoitwa ufahamu, akatia ndani yako kitu kinachoitwa akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mama anaanza kufundisha, unaelewa, unaelewa. Mtoto hata ilikuwa ni miezi miwili anajua mama yake, maana ile ni roho, mnatofautiana kimwili, anauelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kadiri ya kukua kwako na kujongea kwako unakuwa unaongezeka, ndivyo ufahamu wako, akili yako na maarifa yako yalikuwa yanaongezeka, kujua kwamba hili ni jema, hili ni baya, hili ni zuri, hili sio zuri, hili nimekatazwa, hili niliache, hili nilitende, nilifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Tunaelewana wateule wa Mungu? Amen. Sasa kadri tunavyokuwa, ile neema ya Mungu inakuwa ndani yetu kwa namna ya tofauti. Nikasema tuko kwenye awamu ya tatu. Awamu ya nne iliyobaki ni kifo, na utakapokufa hujui. Ndipo safari ya uumbaji wa Mungu wa wewe kuwepo hapa duniani na historia yako inakuwa imefungiwa hapo, inakuwa imekomea hapo. Kile kitabu chako kinakuwa kimefungwa. Nikasema kwa kutoa mfano huu, nikasema wachezaji uwanjani wa mpira huwa wana dakika 90, alafu tunaongeza 15 tunakuwa dakika 105. Zile dakika 90 uwanjani huwa ni zile dakika za kwanza. Kuna dakika za faida, dakika 45 za kwanza. Zile dakika 45 za kwanza kama hawajapata goli, hawajafanya nini, wanapokwenda kupumzika, ndipo hapo yanafanyikana na mabadiliko. Kila kocha anaanza kuangalia ni mahali gani pana upungufu kwenye namba ipi imecheza sawa, au hii namba nimeona ile namba ya upande ule ina nguvu kuliko hii, kwa hiyo wanafanya mabadiliko. Kwa hiyo wanapoingia uwanjani anakuwa ameshawaasa kocha zile dakika za mapumziko kama dakika 15 waweze kufanya vizuri sana, ikiwezekana waje na ushindi. Ikiwa zile dakika 45 kwanza wameshinda, kama una magoli 2-1, sasa kocha anaanza kuambia namna gani ya kulinda lile goli na kutafuta ushindi mwingine. Kwa hiyo ataweka beki ambaye kazi yake sasa kwamba wewe ukiona imekuwa ni dakika za majeruhi, piga kumi hapa. Ili kusudi yule muda anayekaa kwa muda anajivuta kulinda goli letu na kurudishe. Wale watu wana mbinu za kuweza kutunza ushindi wao na kuweza kulinda milango yao, adui asiweze kuingia kushinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa zile dakika 45 anapoingia uwanjani, kila mmoja anaenda kuzingatia yale aliyoaswa, yale aliyoelekezwa, yale aliyoshauriwa na mkufunzi wake ambaye ni kocha. Tunaelewana vizuri? Bwana anaenda kabadilisha, kusema wewe usicheze namba hii, namba hii. Maana namba ile namba unakelea. Wewe spidi yako ulionayo, hebu nenda namba hii. Halafu huyu aende namba fulani, anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Hao ni wachezaji wa mpira. Sijawahi kufika huko lakini nasema kwamba yawezekana ndivyo wanafanya. Amen. Amen. Sasa wakiingia zile dakika 45 za pili ndio inaanza kuhesabu dakika 50 za 60 mpaka 90. Ikiwa wameshinda, huwa pamoja na kwamba wameshinda au hawajashinda, huwa kuna dakika 15 za nyongeza.
Muwe mmeshinda, muwe hamjashinda, muwe sare au hakuna anayemfunga mwenzake, zinaongezeka dakika 15. Nikasema zile dakika 15 ndizo dakika ambazo wanachezaga kufa na kupona kupata ushindi. Wameanza dakika ya kwanza mpaka ya 90 hawakuona mlango wa goli. Lakini unaweza ukashangaa ile dakika ya 14 kwenye zile nyongeza za dakika 15 ukashangaa goli likaingia. Kwamba muda tulionao ni mchache, lakini tutie bidii kuhakikisha tunatoka na ushindi. Nikasema hata sisi wana wa Mungu imetupasa kujua muda na dakika tulizonazo hapa duniani, masaa yetu ya kuishi hapa duniani. Daudi akamwambia Mungu, nijulishe kiasi cha siku zangu kilichobaki, ili nijijue jinsi nilivyo dhaifu mbele zako. Akamwambia Mungu, nijulishe kiasi cha siku zangu kilichobaki, ili nijijue jinsi, ili nione, ili nione jinsi nilivyo dhaifu mbele zako. Watu wengi hatutaki kujua tuna muda gani. Tuko kwenye half time ya kwanza au tunaelekea half time ya kwanza. Tuko kwenye kipindi cha pili, half time tumetoka, au tuko kwenye dakika za nyongeza. Katika maisha yetu tunaoishi hapa duniani, tukichukua mfumo wa vipindi vya mpira tunavyocheza kwenye uwanja wakati wanaingia zile dakika 100 na kitu, ndivyo tulivyo. Tuna watu wengine wako dakika ya 100, tuna watu wengine wako dakika ya 110, tuna watu wengine wako dakika ya 105, kipenga tuko humu wakati wote inakuiza. Sasa swali letu linakuja, katika dakika na masaa ambayo Mungu amekupa kuishi, unamalizaje mwendo? Nikakwambia Mungu huwa haangalii mwanzo mwendo, Mungu anaangaliaga mwisho wenye ushuhuda. Unaweza ukaanza vizuri sana, ukaanza kwa ushindi sana, lakini safari yako ukaimaliza vibaya sana. Kuna watu walikuwa ni waimbaji wazuri sana, lakini walimaliza wakiwa ni makahaba. Kuna watu walikuwa ni wahubiri wazuri sana, lakini walimaliza wakiwa ni walevi. Kuna watu walikuwa ni waombaji wazuri sana, lakini walimaliza wakiwa ni wazinzi. Unamalizaje mwendo katika siku ambazo Mungu amekupa na miaka ya kuishi hapa duniani? Maisha yako unamalizaje? Unamalizaje safari?
Kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake, halafu
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu,
na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Ndio kuna wakati wa kuzaliwa.
wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
Asante sana. Na kuna wakati nini? Nikakwambia maadamu tumezaliwa, kilicho mbele yetu, kibao kilicho mbele yetu kimeandikwa
kupumzika baada ya taabu zao.
wapate kupumzika baada ya nini? Kumbe walio katika Bwana wanapolala wanaenda kupumzika. Wanaomaliza mwendo katika hali ya utakatifu, hali ya utakatifu, wamesimama na utakatifu mbele za Mungu, wameulinda utu wao, wamelinda imani. Watu waliotunza utu wao, uaminifu wao kwa Mungu, waliosimama katika uaminifu, hawakukubali kukengeuzwa na chochote, bali walisimama katika uaminifu mbele za Mungu wao. Utamalizaje mwendo? Tutamaliza mwendo katika hali ya uaminifu ule ule na Mungu wetu. Hao hapo katikati kuna mvurugano unaingia. Nisaidie Luka 16. Habari ya tajiri na Lazaro. Sio mstari unaosema Lazaro akafa. Mstari wa ngapi?
22.
20. Anzia mstari wa 20 twende vizuri.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Anzia mstari wa 20. Nimesema ni kitabu cha Luka sura ya 16, anzia mstari wa 20. Nataka kuonyesha kitu kimoja hapa. Heri wafu wafao katika Bwana nao wapate kupumzika.
Maana yake ukifa ni mtakatifu umepumzika. Ukifa ni mtakatifu fanya nini? Lakini yule ambaye amekufa katika dhambi hakuna pumziko. Ndio kumekucha. Ndio kufanya nini? Unakwenda kutumikishwa sasa kule kuzimu. Unaenda kutumikishwa kwenye mateso. Unakwenda kutumikishwa kwenye shida. Unakwenda kutumikishwa. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba duniani hapo unaishi kwa mateso, dunia hii nafuu nife. Unaomba kufa wakati bado una kinyongo. Unaomba kufa wakati ndani yako bado una chuki. Unaomba kufa wakati ndani yako bado moyo wako umejaa manunguniko. Moyo wako umejaa kisasi. Mungu nafuu nife, haya maisha ninayopitia, haya mateso ninayopitia. Wewe unajua unachokiomba wewe? Unajua unachokiomba? Ukifa katika dhambi yako hiyo mpendwa, unakwenda kwenye mateso. Wanaopumzikaga ni watakatifu tu, ambao wamemaliza mwendo salama kwa utakatifu, ambao wamemaliza mwendo kwa uaminifu, ambao wamemaliza mwendo bila kumtukanisha Mungu wao, ambao wamemaliza mwendo bila kulitia kufuru jina la Mungu wao, ambao wamemaliza mwendo wakiwa kama kibao cha kuonyesha utakatifu wa Mungu kwamba sisi tumeumaliza mwendo kwa kuisimamia imani. Twende hapo mstari wa 20, Luka 16, habari ya Lazaro na tajiri.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake,
Masikini mmoja jina lake Lazaro alikuwa anabeba anapeleka kwenye mlango wa tajiri.
ana vidonda vingi.
Huyo ni tajiri, kule imeelezwa habari ya tajiri, lakini sasa kunakuja habari ya pili sasa ya maskini. Ana vidonda vingi, mwili wake umejaa vidonda.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ni mtu maskini, ni mtu maskini ana chakula. Wewe unaugua unapata wa kukuletea hata supu ya samaki, hata kama ingekuwa ni dagaa unaye, hata kama anakuletea ugali na mchicha unao. Mwenzako ni mgonjwa, mwili wake umejaa vidonda, unatoa usaha. Lakini hapo hana chakula. Hapo ni maskini. Wewe unaugua, unaondoka kule kuangalia umelalaje. Huyu hakuwa hata na ndugu. Inawezekana wale Wasamaria wametoka na kama sema tumpeleke kwenye ile chakula. Jamaa anajikuna vidonda vyake. Mwili mzima ni vidonda. Mwili mzima ni vidonda. Anajikuna, njaa ni ya kwake, umaskini ni wa kwake, shida ni za kwake. Wanambeba wanampeleka kwa tajiri. Anatamani ashibishwe kwamba angalau hata ile mifupa ambayo kwa tajiri akabakiza ile na kile chakula kilichodondoka dondoka kile apewe ale ili aishibishe nafsi yake. Kuna watu wanapita kwenye changamoto. Kuna watu wanapita kwenye mateso. Nilikutana na baba mmoja, alikuwa anafanya kazi mahali fulani. Sasa akawa ameambiwa na sister wa KKKT kuja hapa. Alikuwa na changamoto fulani fulani za kwake. Nafikiri za kifamilia nini. Yule sister wa KKKT akamuonyesha tena mahali fulani kuna mchungaji atakusaidia miaka nyuma. Yule baba nikakutana naye. Pamoja kwamba anafanya kazi na nini, hana maisha yake mazuri. Lakini akaniambia, mchungaji, nikwambie nina maisha magumu, nina maisha yangu, nina hali mbaya sana. Nikamwangalia, nikamwambia baba, ni mzee kidogo wa makamu, nikamwambia huna hali. Wewe una maisha mazuri sana. Akaniambia mchungaji, hujui ninachokwambia. Maisha nilionayo mimi ninajua. Yaani nina maisha magumu. Wanambeba Lazaro, wanampeleka mbele kwenye meza ya tajiri.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Lazaro akawa anatamani ashibishwe kwa makombo yanayodondoka kwenye meza ya tajiri. Makombo ni yale masalia, kitu ambacho amekula kutoka kabati kilichodondoka. Sasa akawa anatamani na yeye anatoka kwenye kabati yale machuzi na yale makombo ambayo amekula tajiri akaweka pale, alikuwa kama nusu kidogo, na yeye apitie. Hayo ndio maisha, ni maisha ya dhambi. Huyu Lazaro alikuwa kaburini, lakini bado hakumwacha Mungu. Hakumwacha Mungu. Bado imani yake alimtazama Kristo. Akawa anatamani sasa yale makombo mbwa anataka wale, na yeye anataka hapa. Hebu angalia sasa hiyo picha. Mbwa wanashindana na Lazaro. Lazaro naye inakutamani, kumbe dhambi ndio inakutamani, sio mtu anatamani dhambi. Vile wewe unatamani, natamani sasa hivi ningekunywa chai, natamani sasa hivi nile supu, natamani sasa hivi nifanye moja mbili tatu. Dhambi inakutamani zaidi ya hivyo.
Tamaa ya uzinzi. Dhambi ina tamaa kali kwenye maisha yako kuliko tamaa ya uzinzi iliyo ndani yako. Anakwambia nayo inakutamani, inakuvizia, inakuotea. Kumbe dhambi inamuotea mtu kwenye lango. Lango gani? La uhitaji wako. Nikakwambia wiki iliyoisha kwamba huwezi ukajaribiwa. Shetani amjaribuki mtu nje ya njaa alionayo. Shetani hawezi kuja kukujaribu nje ya njaa ulionayo. Anajua saa hii unahitaji ajira, akaja kukujaribu kwenye eneo tofauti na ajira. Maana anajua kiu yako ni ajira. Wewe ni mdada mzuri, mrembo, wa kupendeza. Kwa hiyo anajua kuna kazi mahali. Kwa hiyo ukifika pale bosi anakuambia lala na mimi ndio nikupe kazi. Njaa. Ndio maana nikamwambia kitabu cha Luka sura ya 4, Roho wa Bwana alimchukua Yesu katika mstari ule wa kwanza, alipomchukua Yesu wakati ameweza kubatizwa, Roho wa Bwana akampeleka nyikani ili ajaribiwe. Biblia inasema kule alijaribiwa Yesu siku ngapi? 40. Biblia inasema na siku ya 40 mwisho aliona nini? Njaa. Alipofika mwisho aliona nini? Siku ya 40 aliona nini? Ndipo akaja mjaribu. Mjaribu hakuja kumpima Yesu nje ya njaa, alikuja kumpima kwenye njaa. Wakati alipopata njaa, mjaribu hakuwepo. Alipopata njaa akaona njaa, ndipo mjaribu alipokuja kumpima kwa njaa alionayo. Na ndio maana mjaribu akaanza kumpeleka kwenye kinara kwamba angalia fahari za dunia ndio zinazosujudia. Ndio maana mjaribu kumpeleka kwanza kwenye kinara cha kanisa kwamba angalia, na imeandikwa jirushe kutoka huko juu na Bwana atakutumia malaika wake atakuagizia, maana imeandikwa hutajikwaa hata unyayo wa miguu wako wala ukucha wako. Hayo yalikuja ni mengineyo, lakini cha kwanza alianza na njaa alionayo. Njaa aliyokuwa nayo Yesu ni chakula. Aliona njaa kama mwanadamu. Ndio maana anakuja kumwambia badili mawe, maana imeandikwa kwamba wewe una uwezo wa kubadili mawe yakawa mkate. Badili mawe haya yawe mkate. Badili ya mawe. Maana alikuwa na njaa. Kwa hiyo alikuwa anamtafuta ukibadilisha haya mawe yatakuwa mkate utakula. Yesu ndiye anamwambia, sikia, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno kutoka kinywani mwa Bwana. Maana neno kutoka kwenye kinywa cha Bwana lina msimamo mlangoni hapa. Kuna mtu anatamani awe tajiri, lakini awe tajiri, utajiri anaupataje? Sifa za huo tajiri hana. Kwa sababu njaa yake ni utajiri, yuko tayari akatoe kafara, amwage damu, atoe watoto wake wawe mazezeta. Watoto wake wanakuwa ni madondocho, yako tu nyumbani, yanasema mate, yako tu nyumbani, hayaeleweki, ameyatoa kuwa ndondocha ili apate tu chakula, ili apate fedha. Njaa yake ni utajiri. Ndipo anakuja kuambia wala usihofu. Yule mganga wala hakudai chochote. Yaani akifika tu anakuangalia, akishakuangalia anakufanyia dawa, tayari utaanza kuona fedha zinakuja. Na unapokwenda kule na wao, hawezi kuambia kwamba leo unakuja kutaka mtoto wako. Wanaanzaga kukuvuta kwanza, kukuvuta kwanza. Kwa utafanyiwa dawa, utafanya moja vita, utaona mambo yanaenda, mambo yanaenda, mambo yanaenda. Vitu vinaanza kufanyika, tunaona baada ya mwaka mmoja, miezi 6, unaona yaani kwenye mkavu mpaka nimefikia leo, nimenunua kiwanja, nimenunua nyumba. Yaani jamani, kwenye nyanya tu, kwenye mchicha tu, leo nimefanikiwa, nimefikia eneo hili. Unasema kwa kweli mganga ni kiboko. Anakuvuta. Adui anakuvuta. Utakapoanza kuona mali zako zimeongezeka zikafika juu. Ndio maana Biblia inasema Mungu atakapokubariki ukawa na chakula, ukawa na nyumba nzuri, ukawa na mali zako zinaongezeka, anasema moyo wako usiinuke hapo ukasema ni nguvu zako zimekufanikisha. Maana ni Bwana Mungu wako amekufanikisha. Sasa ndipo unaanza kuona moyo wako unainuka, ya huyu mganga jamani ni mganga. Zinapoanza kuinuka zikaongezeka mali zako, na baada ya hapo sasa ndipo unaanza mchakato mpaka hapo unaona kwa kweli mambo yameenda vizuri, hali yako sio kwa kweli. Sasa hivi nilikuwa na mkwecho wa basket. Kwa hiyo inakuja kufika mahali utaanza kuona kwamba unatamani uende mahali, maana kwa mimi hata mwenye pesa huwa hatoshekagi na pesa hizo nazo. Hata yule ambaye ana bilioni 1 sasa hivi bado anatamani awe na bilioni 1 nyingine. Wewe una 10,000 hapo, lakini bado unatamani upate 10,000 nyingine. Kwa hiyo pesa haitoshekagi. Anatamani aweke historia ya utajiri. Ikifika tena mwambie sasa, unaona mambo yalivyoendelea. Huku sasa umefika kwenye eneo hilo, inahitajika sadamu ya mtu. Tuangalie, mbona uko hata ndugu yako yoyote yoyote yule. Hawezi ukaanza kwa mtoto wako. Unaweza ukaanza kwa ndugu yoyote yule. Ukiona mambo yameanza kupendeza, mambo yanakuwa mazuri, mambo yanakuwa vizuri. Sasa inafika wakati unakwambia sasa, hebu unaonaje yule mtoto wako? Unaonaje yule mtoto mwingine? Unaonaje yule mke wako? Unaonaje yule mama yako? Unaonaje yule baba yako? Shetani hatoaki pesa bure.
Kila anachokitoa kwako lazima utakilipa. Hakuwaje Mungu. Chochote ambacho umekipata kwa shetani lazima utakilipia. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Njaa yako ile njaa ndio imesababisha watu wengi wakamatike. Na wengine wanakuambia hata wachungaji wanaendaga tu, wala hakuna shida. Hata maaskofu wanaendaga tu, wala hakuna shida. Hata manabii wanaendaga tu, hakuna shida. Yaani huwa wanapata dawa zake ni nzuri. Chanzo maandiko kwamba dawa zake ni, lakini hujaambiwa kuna kafara. Tunakwambia sisi hatuhusiki na hayo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishajiunga mle tayari mambo yamekuja, kujikuta umemaliza uzazi wako, umemaliza ukoo wako. Alafu baada ya hapo na maisha yako yanaharibika na bado hakuhitaji hata wewe mwenyewe. Dhambi inamwotea mtu kutokana na njaa aliyo. Jaribu inakuja kwa mtu kutokana na njaa aliyo, unajaribiwa kutokana na njaa ulio. Ukiwa uwezo kuwa na njaa, una kiu ya soda au una kiu ya maji, mtu akuletee juisi ikamaliza kiu, haiwezi kuisha kiu. Hapo ungekuwa na kiu ya maji akunywa kwa kuletea soda baridi, bado kiu itakuwa inabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo dhambi ni kiumbe cha roho, ni kiumbe cha kiroho kinachotenda kazi roho cha ufalme wa giza, kikimvizia mwanadamu ili asiyafanye mapenzi ya Mungu, bali ayafanye mapenzi ya shetani, kwa kutokana na matokeo ya dhambi, yaani ulevi, uzinzi, uasherati.
Mifumo ambayo amekuja nayo, mifumo ambayo amekuja nayo, mitandao ambayo amekuja nayo, kuzimu. Sikia kuzimu, hamtatumia akili. Kila akili mliokuja nayo ni marudio kwetu, ni marudio kwetu. Kila akili mliokuja nayo kwetu tunahesabu kama upumbavu, kama ujinga. Huo mfumo mliokuja nao, huo mfumo mliokuja nao, huo mfumo mliokuja nao, ili mkamata alicho nacho, ili mkamate nafsi yake, ili muuze nafsi yake, ili mteke nafsi yake, ili mkamate moyo wake, ili mkamate akili zake, ili mkamate roho yake, ili mkamate fikira zake, ili mkamate ufahamu wake. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, waliojigeuza, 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 wakaja kama shirika la msaada, wakaja kama wanatafuta kusaidia, wakaja kama Wasamaria, wakaja kama Wasamaria, na wakamata, na wakamata, na wakamata, na wakamata, nachochea moto, nachochea moto, nachochea moto, nachochea moto, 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 repuka, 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 piga hiyo mifumo iliyomsajili, piga hiyo mifumo, sambazia mifumo iliyomsajili, iliyosajili majina yake, iliyosajili majina ya mwanamke, iliyosajili majina ya binti, iliyosajili majina ya mwanaume, iliyosajili majina ya baba yake. Choma, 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 na wapeperusha, na wapeperusha, na wapeperusha taarifa zako zote walizozichukua, walizozipata kwa urahisi zaidi, nazinyang'anya, na wanyang'anya, nazifuta
Kwenye mifumo yao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ulipokea sadaka ya Baba Ibrahimu ya zaka aliyopeleka mtumishi wako, aliyopeleka kwa mtumishi wako Melkisedeki. Tazama mtumishi wako ina amekuja na zaka yake madhabahuni pako kama alivyoomba mbele zako.
Naomba Mungu wangu amtendee, maana wewe ni Mungu wa majawabu. Wewe sio Mungu wa majaribu, ni Mungu wa majawabu. Naomba utendee Bwana. Angalia ombi lake, angalia ombi lake, angalia ombi la ndoa yake, angalia ombi ambalo ameomba mbele zako kwamba mume wake aokoke akujue wewe. Angalia hilo ombi, angalia hilo ombi, angalia hilo ombi, angalia hilo ombi. Hata kama walikataa wakasema hataokoka, hilo ombi ambalo ameomba saa hii hapa madhabahuni, huyo mwanamke, hiyo sauti inayosikia hiyo kwenye ulimwengu wa roho inasema, Mungu kumbuka mume wangu,
Awe kazini, awe kwenye biashara, awe nyumbani, awe amelala, ishuka, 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 alipolala hapa, alipokaa hapa, sauti isikike, sauti isikike, sauti isikike, sauti, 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 sauti isikike, sauti, sauti ikizungumza nao, sauti ikiongea nao, sauti izungumze nao, sauti izungumze nao, sauti izungumze nao, sauti iseme nao, isome nao, isome nao, isome nao, achia
Mifumo ya ukoo wa huyo mwanaume iliyomkamata mwanaume, mifumo ya ukoo wake iliyomkamata, mifumo ya ukoo wake iliyomkamata. Hata kama wanamtafuta wamle nyama, naona wanamtafuta wamle nyama, muda sio mrefu anataka awe mjane, muda sio mrefu anataka afiwe mme. Wameshaweka mikakati na mipango iko sawa sawa. Yesu, napangua, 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 napangua huo mkakati, napangua mpango, napangua mkakati, napangua mpango, na uvunja sasa. Hata kama mume wake hayuko hapa, yeye yuko hapa kwa niaba yake. Napangua, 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 nabatilisha, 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 nabatilisha.
Ule ugonjwa ambao umemwandalia, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa ambao umemwandalia mume wake wa ghafla, wa ghafla, kichwa cha ghafla, moyo kubana ghafla, akadondoka na kupoteza fahamu na kufa. Huo ugonjwa, huo ugonjwa ambao umeutengeneza, ambao umeutengeneza huo ugonjwa, ambao umeutengeneza huo ugonjwa, hiyo ajali uliyoiandaa mbele yake, hiyo ajali ya pikipiki, ajali ya gari, ajali uliyoiandaa, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti inamfuatilia, hiyo mauti, hiyo mauti inamfuatilia mume wako, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, naipindua, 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 naikata, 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 naivua. Wameweka target mume wako. Huo ugonjwa wa sukari huo, huo ugonjwa wa sukari huo, huo ugonjwa wa sukari huo, huo ugonjwa wa kisukari huo, huo ugonjwa wa kisukari huo, wameandaa ummalize. Ikipanda imepanda, haitashuka. Huo ugonjwa, huo ugonjwa, ugonjwa wameuandaa umalize. Ikipanda itashuka, ikishuka imeshuka, itapanda. Huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa, huo ugonjwa ndio maana mume wako mwanangu, nasimama kinyume na hiyo mauti, hilo bango la mauti naloliona, hilo bango la mauti, hilo bango la mauti, na mkamata huyo, huyo malaika kuzimu, mleta mauti, huyo malaika mleta mauti, huyo malaika mleta mauti wa kuzimu, huyo huyo huyo, wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, wewe mauti, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa, na kuchomoa kwenye familia yake, na kuchomoa kwenye ndoa yake, na kuchomoa kwa mume wake, na kuchomoa, na kuchomoa, na kutenganisha naye. Achia, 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 achia. Ondosha walioko hapo chini. Mimi baba yake na hawa mabinti zangu, mimi baba yake na hawa, nimesema, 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 nimesema. Hakuna habari ya kifo, hakuna habari ya kuzika. Nakataa, nakataa, nakataa. Hafi, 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 hafi. Hafi, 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 hafi. Sema hafi. Sema hafi. Sema hafi. Wewe Mungu anajua ni nani hafi kwenye familia yako amemkusudia. Sema hafi. Sema nakataa msiba. Nakataa kilio. Nakataa kusanyiko la msiba nyumbani kwangu. Nakataa. Nakataa. Nakataa.
Vazi walioniandalia la maombolezo, lile vazi walioniandalia la maombolezo, lile vazi walioniandalia la msiba, lile vazi walioniandalia la ujane, hilo vazi, hilo vazi la mauti, hilo vazi walioniandalia, nakataa, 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 nakataa kwa watoto wangu, kwangu mwenyewe, kwa mke wangu, kwa wazazi wangu, nakataa kila mauti naiondosha. Sema bango la mauti walionibebea, walionibebea, lishike moto, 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 teketea, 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 teketea. Wewe mama mkwe uliyebeba bango, wewe wifi uliyebeba bango, wewe bibi uliyebeba bango, wewe shangazi uliyebeba bango, wewe babu uliyebeba bango, wewe jirani uliyebeba bango la mauti nyumbani kwangu, nakataa, nakataa, nalichoma moto, nachoma moto, nachoma moto, nachoma. Kwenye kikao chenu mkasema ni muda mrefu umepita, ajaria huyu, ajazika huyu, msiba hujatokea kwake, haujatokea kwao. Ninakataa, maana Baba amesema pingeni shetani naye atawakimbia. Kwa damu ya Yesu ninapinga hila zako, mikataba yako, viapo vyako, mauti yoyote mlioniandalia naipinga, naipinga. Vifo vya ghafla, vifo vya ajali, magonjwa ya kichawi, nakataa kwangu mwenyewe, kwa mke wangu, kwa watoto wangu, kwa wazazi wangu, kwa watu wa nyumbani mwangu. Ninakataa mauti, ninakataa msiba kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Sasa nyinyi wachawi mlikuwa mmejipanga, sisi hapa tumeukataa msiba, tumeukataa. Ila namwambia malaika achukue hilo bango mlikuwa mmeliandaa. Waliojikusanyao kwa ugonjwa ulioandaa, napindua, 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 napindua kwa jina la Yesu. Mti waliokuwa wameandalia Mordekai ndio mti aliyotundikwa na Hamani aliyokuwa ameuona. Huo mti uwapige wenyewe. Hiyo ajali, hilo janga liwarudie, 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 liende kwao. Nalitoa kwako, nalitoa kwako, nalitoa kwako, nalitoa kwako, nalitoa kwako, nalitoa kwako. Hiyo mauti inaipindua, hiyo mauti inaipindua, hiyo mauti inaipindua, hiyo mauti iliyo malangoni, hiyo mauti iliyo kwenye lango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, hiyo mauti iliyo malangoni, hiyo mauti iliyo mlangoni, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti kwa mume wako, hiyo mauti kwa mke wako, hiyo mauti kwa watoto wako, hiyo mauti kwa wazazi wako, hiyo mauti kwa familia yako, mauti, mauti, mauti kwa bibi yako, mauti, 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 wewe mauti, wewe, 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 chomoka, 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 ng'oka. Fungeni nguo hiyo kwa nguo kwake nikafupi, anabaki uchi unapomfunga. Na iondosha mauti. Sema mauti iliyo mlangoni mwangu, mauti iliyo kwenye mlango wangu, mauti iliyo malangoni pangu, mauti iliyo kwenye kiwanja changu imekaribia kuingia chumbani. Wewe mauti, kwa damu ya Yesu na kuamuru, toka ndani yangu, toka kwenye malango yangu, toka nyumbani kwangu, toka kwenye viwanja vyangu, toka kwenye familia yangu, ng'oka, ng'oka, chomoka.
Wameandaa huo msiba, wameandaa huo msiba mwanangu. Wanasema unajifanya kuomba, tuone sasa maombi yako. Muda sio mrefu ulikuwa unataka ubaki peke yako. Muda sio mrefu ulikuwa unataka kitanda unachokilaliaga na mke wako na mume wako ubaki peke yako. Ulitaka hicho hiyo nyumba, mlikuwa mmekaa wengi, wanataka wapunguze mmoja wapo. Sasa hivi Bwana anaondosha mauti. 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 Hiyo mauti hiyo. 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 Hiyo mauti hiyo, mauti hiyo, mauti hiyo, mauti hiyo. Yeyote anayetafuta kwenye familia yako kuliwa nyama. Hiyo yote, yeyote, yeyote, yeyote. Na washa moto, na washa moto, na washa moto. Huyo wanayemuita wa bure, huyo wanayemuita wa bure, huyo wanayemuita wa bure, huyo wanayemuita kumuua, huyo wanayemuita kumchukua, huyo, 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 wanayemtafuta huyo, nasema achia huyo yako, maana unajua ndiye amekuleta kwenye wokovu. Huyo bibi yako amemwekea magonjwa, huyo bibi yako amemwekea magonjwa, huyo bibi yako amemwekea magonjwa, wanataka ummalize.
Hiyo mauti, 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 hiyo mauti iliyoelekezwa kwa kaka yako, iliyoelekezwa kwa ndugu zako wa kike na wa kiume, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, wamesha na kadi wamepetia. Achia, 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 mwachie huyo, huyo mliokuja kumchukua huyo, huyo kaka yake huyo, huyo mama yake huyo, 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 huyo. Nyinyi mliokaa kikao nyinyi, nyinyi mliokaa kikao nyinyi, wewe bibi wewe uliyekaa kikao, wewe bibi wewe, wewe bibi wewe, wewe bibi wewe, wewe bibi wewe uliyekaa kikao, uliyekaa kikao, wewe bibi wewe uliyekaa kikao, uliyekaa kikao, uliyekaa kikao, na kufukua saye, na kufukua saye, na kufichua saye, na kufichua saye, na kufichua saye, na kufichua saye, wewe, wewe uliyekaa kikao, uliyekaa kikao cha kumuuza mama yake, baba yake, mjomba wake, shangazi yake, huyo mdogo wake, huyo kaka yake, nasema achia, nasema achia, achia. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Na kunyang'anya, na kunyang'anya bibi yako, na kunyang'anya, na kunyang'anya shangazi yake, na kunyang'anya mjomba wake, na kunyang'anya hiyo kaka yake, na kunyang'anya mama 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 yake, na kunyang'anya, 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 na kunyang'anya mama yake, na kunyang'anya mama yake, na kunyang'anya mama yake, na kunyang'anya, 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 achia, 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 achia.
Na kunyang'anya nafsi ya mama yake, na kunyang'anya nafsi ya mama yake, na kunyang'anya hiyo nafsi, na kunyang'anya hiyo nafsi, na kunyang'anya hiyo nafsi, na kunyang'anya hiyo nafsi, nafsi yake mwenyewe, nafsi ya uhai wake, nafsi ya uhai wa mama yake, nafsi ya uhai wake na uhai wa mama yake, na kunyang'anya. Achia, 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 achia.
Hicho kikao mlichokaa hicho, hicho kikao mlichokaa hicho, hicho kikao mlichokaa hicho, hicho kikao mlichokaa usiku wa manane, hicho kikao, hicho kikao cha kubatilisha, cha kubatilisha, cha kubatilisha, leo nakitangua, futika.
Awanyang'anya maisha yake na nafsi yake kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Na wanyang'anya nafsi ya mtu huyu, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu, na wanyang'anya nafsi ya mtu huyu, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu, na wanyang'anya nafsi ya mtu huyo, na wanyang'anya kwa damu ya Yesu. Achia, achia uhai wake, achia mume wake, achia afya yake, achia watoto wake, achia.
Achia kwa damu ya Yesu, achia kizazi chake, achia uzao wake, achia mume wake, achia wajukuu zake, achia watoto wake. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mnaomletea baba yake kwenye ndoto, anaona baba yake alishakufa, lakini anamtokea kwenye ndoto. Kumbe kuna mwingine ambaye amemvisha sura ya baba yake wa kumuumiza zaidi. Sikia hiyo mauti, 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 naibomoa hiyo mauti, naiharibu hiyo mauti, naipasua hiyo mauti, naivunja mauti, hiyo mauti, na agano la mauti, agano la mauti, nalibomoa, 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 na wanyang'anya, na wanyang'anya. Hamtakula watoto wake, hamtakula kizazi chake, hamtakula mama yake, hamtakula dada zake, hamtakula wadogo zake, hamtakula watoto wao. Achia! Nafuta hilo agano la mauti, nafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Agano la mauti hilo, agano la mauti hilo, agano la mauti hilo, navua agano la mauti, navua agano la mauti, navua agano la mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, waliokuandalia mauti, waliokuchorea hiyo mauti, walijua utaolewa, sasa wameweka mauti, hiyo mauti waliokuandalia, naivua, choka hiyo mauti, hiyo mauti, wewe mauti, wewe mauti, safiri kabisa, safiri, mauti, safiri, safiri, ondoka, safiri, ondoka, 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 chomoka kwa damu ya Yesu, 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 chomoka kwenye familia yake, chomoka kwenye malango yake, malangoni pake, chomoka kwa mume wake, chomoka kwa watoto wake, chomoka kwa kijana wake, chomoka kwa binti zake, chomoka. Inua mikono yako juu sasa. Sema, Bwana Yesu, ile hati walioniandikia ya kunishtakia hatia ya kifo naifuta, na kwa moto wako naiteketeza, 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 naiteketeza. Teketea, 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 teketea. Hati ya msiba walioniandikia kwamba mwezi wa 4 sitaumaliza, kifo alichoniandalia cha ghafla, cha ghafla na kifuta kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyeniandikia hati, aliyeniandikia hati ya kifo, hiyo hati naichana, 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 naichana chana, naichana chana, naichana chana, naichana chana, naichoma, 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 nachoma, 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 nachoma. Bango kwa ameniandalia mauti liteketee, liwarudie wao kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iliondolee kila mashtaka na kila hukumu ya kifo mimi na nyumba yangu. Kuanzia leo, neema yako Bwana iyafunike maisha yangu, iyatamie maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia tarehe ya leo ninatoka kwenye mikono ya mauti, kwenye mikono ya mauti, kwenye mikono ya mauti, mikono ya mauti iliyonikamata, moyo wa mauti unaonitamani, achia, achia, achia maisha yangu yaachie kwa jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu sasa, mshukuru Mungu. Wewe mshukuru tu Bwana ambaye ameyafunua kwetu mambo haya. Funue Mungu ambaye ametushukuru Mungu ambaye ametufunulia mambo haya yaliyokuwa yamefichika sana sirini. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana Yesu asante. Asante Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Asante Roho Mtakatifu, umeziweka wazi siri zilizofichika, umetuondolea mauti, kila msiba ambao umekusudia kwa ghafla kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu umetuondolea. Asante Bwana. Hebu mshukuru Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa neema hii ambayo ametufunulia hapa.
Hata mimi ni mwanadamu tu, sikujua kwamba Mungu alikuwa kuna siri imefichika kwa namna hiyo, lakini Roho Mtakatifu akaifichua, akaifunua, akaiweka wazi kwetu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana Yesu asante vile umetuhudumia leo. Asante kwa huduma ya leo. Asante kwa mafuta uliyokuwa umetupaka leo. Asante kwa neema yako uliyoachilia kwetu leo. Asante kwa uhai ulioachilia kwetu leo. Asante kwa uzima ulioachilia kwetu leo. Asante kwa neno lako la leo. Asante kwa operation uliyoachilia kwetu leo. Asante kwa njia ya malaika uliotuhudumia kwenye ibada hii. Mwambie Bwana Yesu asante. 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 Hebu itabirie mema siku tunayoiendea. Itabirie mema. Kesho ndio mwisho wa mwezi. Tunaanza mwezi mwingine Jumanne. Nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahi. Oh, msalaba, oh, asili, oh, nitatua oh, nina amani, nina uzima, oh, furaha twendeni nikafurahi, huo msalaba yo asili ya oh, nikatua ziko hapo, nina uzima, oh, furaha, oh, nikafurahi. Sema ee Bwana Yesu, imeandikwa walinde haya niliyoshughulika nayo hapa ambayo Bwana umeyashughulikia. Mamiungu na mamizimu yalikuwa yanatafuta kuua watoto wako, kuua waume zao, kuua watoto wao, kuua ndugu zao, kuua wake zao, kuua wazazi wao. Hayo mamizimu na mamiungu wakati mwingine yanajipanga kuleta kisasi na mashambulizi kwangu, yanajua yawezi, pengine kwa mke wangu au kwa watu wa familia yangu au kwa watoto wangu. Ee Bwana, ukuta wa damu ya Yesu uzunguke malango yangu, uzunguke familia yangu, uzunguke watoto wangu na waliomo malangoni mwangu na mifugo yangu. Usiruhusu kisasi na ghadhabu ya adui ikainuka juu yangu ikafanikiwa kwa damu ya Yesu. Na hawa wote Mungu wafunike, hata walioondoka watamie kwa damu yako. Ninaomba neema yako Yesu tusaidie kesho. Kama ni mvua kunyesha, inyeshe usiku au asubuhi. Ikifika saa 8 Bwana ikatike, tuwe na muda wa kuja kuomba mbele zako, kukushukuru kwa yote uliyotutendea mwezi wa tatu, na kukuomba tena Mungu njia nyingine kubwa yenye mafanikio mwezi wa 4. Ututangulie Bwana, uwe pamoja na sisi mwezi wa 4. Vile umekuwa pamoja na sisi mwezi wa tatu, mwezi wa 4 Mungu uwe pamoja na sisi, ukatufanikishe na kutuinua zaidi, ukatuondolee misiba, ukatuondolee mauti, ukatuondolee majonzi na magonjwa. Mungu ukatuinue kwa viwango vya tofauti, ukatuzidishe kwa damu ya Yesu. Mwezi ambao utatambua makusudi ya watesi wetu, mwezi ambao utatambua mikakati na mipango yao, malengo na ajenda zao mbaya juu yetu, ni mwezi ambao Mungu utaenda kuziondoa na kuziharibu zote kwa jina la Yesu. Baba yetu mwema, uwe pamoja nasi, neema yako itufunike. Mungu tutangulie, vile ulitembea na Musa ndivyo nasi.